Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja tena kufanya mwendelezo wa Z Generation, na the reason why tunafanya mwendelezo wa Z Generation, tumepata maswali mengi sana na watu wengine wametuuliza kwamba bwana, tunaomba muweze kuexplain, kuna vitu vingi vingine ambavyo hamkuvigusa that day. Palikuwa na swali moja, kwa mfano mwingine aliuliza kwamba je, ikitokea we ni mzazi na labda unaishi nchi ambayo ina sheria kama hizi nchi za wenye sheria yao, alafu mtoto labda anaanza kuleta mtu nyumbani, whether ni mwanaume au ni mwanamke, anaanza kumleta nyumbani ambako unajua kabisa kwamba it's not supposed to be that way. Lakini huyo aliyeulizia ameulizia kama una binti. Kwa hiyo tunaweza tukaongelea zaidi kwenye mabinti, tutaongelea kote na kuziona tofauti, kwa sababu tunajua kwamba mara nyingi hata katika culture nyingi especially sisi weusi, mtoto wa kiume akija na mgeni nyumbani huwa inakuwa kama haisumbui. Na mi najaribu kukumbuka tu kwamba enzi hizo wakati niko mdogo, babu yangu alikuwa anapenda sana kuniambia kwamba wewe hubelong kwetu, wewe hautakuwa mtoto wa family forever, akiwa na maana utaolewa, utafanya nini, utaondoka.
Utaondoka.
Lakini mtoto wa kike wa kiume ni hapa ndio kwao. Kwa hiyo ikiwa na maana yeye mtoto wa kiume anaruhusiwa kuongeza mtu nyumbani. Anyway, tutaongelea, lakini swala tunaloliongelea tuliloulizwa ni kwamba pale mtu anapoanza kumleta mtu nyumbani, yani kabla haijafikia age ya kuoana. Unajua kuna wale ambao unasema unamleta mtoto nyumbani, lakini unajua they can marry, maybe they are over a certain age 22, 23, 27, they can marry. Sasa tuongelee yule ambaye ni mdogo, kwa sababu nafikiri ile swali Rebecca lilikuwa linauliza exactly kwamba kama msichana bado ni mdogo au alikuwa bado yuko shule. Kwa hiyo tunajaribu kukava kwenye hivyo vyote kwamba kwa culture na kwa nini inakuwaje. Na kwa kusema kweli, Rebecca, Z generation wana hizo sana. Mimi naona hata barabarani watoto wadogo sana, yani sana, ambao naweza nikakwambia 16, 14, 15, 16, yani hawaogopi mtu.
Mm.
Unaweza kuwa unapita vitoto vidogo vinajifanya vimeshika culture ya huku, tena unaweza kukuta vingine ni vyeusi na vyenyewe vimeshikana vinafanyaje. Kwa hiyo okay, huko ni barabarani. Sasa mtu wa hivyo au mtoto akileta mtu nyumbani tunamjibuje? Au tunaweza yani mtu akamsaidiaje mtoto wake?
Mm. Hiyo ndo pale tulipokuwa tumesema last week kuna vitu viwili na hapa tunaongelea leo tu. Kwanza tuanze kuongelea tu general kabla hatujaenda kwenye mambo ya Mungu.
Swali. Mm.
Mm. Tuongelee kwanza culture kule tulivyokuwa nyumbani, hutasubutu, si ndio? Tulikuwa tunajua, lakini wengi tumekuja huku watoto wetu wamenani. Sasa ukilinganisha kiukweli, watu weusi especially weusi wa East Africa, yaani hata papa East Africa tumetofautiana, Africa yenyewe tumetofautiana. Watu wa East Africa na South Africa tuko very lenient kuliko watu wa West Africa.
Mm.
West Africa unajua sio rahisi sana watoto wao kufanya kama sisi tunavyofanya, na tunaweza tukaangalia kwanza, tukianza kuangalia ile nani nini tuseme form, nani yetu ya familia, yani tukianza baki vitu vyote vinaanzia kwenye familia, sio familia. Je, baba na mama are we seeing eye to eye? Eh? Watu wa East Africa, Joy, tuliongea hili swala kwamba watu wa East Africa mara nyingi baba akisema hivi mama anasema vile, mama akisema hivi baba anasema vile, lakini umeona, lakini mimi huwa nawaangaliaga wenzetu wa West Africa. Kwanza mama, mara nyingi mama ana nguvu na chochote kusema baba anaitikia. Umeshawaonaga wamama watemi mama mm,
Yeah. Nafikiri kwa West Africa kitu ambacho mi nimejifunza kwa sababu mimi niko nao sana.
mm, mm.
Yeah. Nilichojifunza kitu kimoja kwa wa Nigeria, wao bado wana value marriage.
Wana value za na culture mm,
Umeelewa eh? Na nakumbuka kuna Mnigeria mmoja nilimsikia alikuwa anasema hivi, anasema unajua sisi ukishaoa umeoa. Yaani kama ulioa mbele ya babako na mamako, that is the wife.
mm,
Tunaweza ni wa, wengi majority hawana tabia nzuri, wanaweza wakatoka wakawa wanadanganya watu nje, ndio, lakini nilichojifunza kwao, wake zao always ni first class, yani wata make sure they get whatever they want to get, they supposed to have, yeah, na hawezi kutaka kusema natoka naenda nasahau mke nyumbani na kwenda kwa sijui wanaita nini side chick, na mwacha mwanamke completely.
mm, Familia. Mm.
Kama ambavyo ukiangalia, tunajaribu kuangalia tofauti za East Africa au West East Africa hiyo ya ukoo, yani tuseme wa Tanzania, wa Kenya, Waganda. Waganda kidogo nao sioni sana, kwa sababu nafikiri they are very cool, kwa vile wao kidogo wako kama too quiet, naweza nikasema hatuwaoni sana, huwezi kuwa judge sana. Lakini ukiangalia South Africa, Zimbabwe, Zambia, wale kidogo tuko very easy, yani ukiangalia marriage haziko that strong, umeona?
Mm.
Yani mtu anaweza akakuta kwamba baba na mama wako ndani, lakini hakuna relationship. Kwa hiyo watoto ambao ndio tulisema wanaangalia na wana learn, wanajua kabisa kwamba baba na mama kila saa ni ugomvi, mama mheshimu baba, baba hamheshimu mama. Sasa kwenye familia kama hiyo, mtoto akitaka kufanya kitu mnamsaidiaje?
Mtoto atafanya anavyotaka.
Kwa sababu mtoto anaweza akaja amefanya kosa, kwa vile tu ni mama anataka kumkosoa na baba hataki kumsapoti mama, mama akakosa nguvu za kunini, za kumdiscipline mtoto inavyotakiwa, au mama kwa hasira akachukua adhabu ambayo ni kubwa, baada ya kumtengeneza mtoto ikamharibu mtoto.
Mm. Mm.
Mimi naweza nikakupa Rebeka mfano wangu, mfano wetu sisi.
Mm.
Sisi tulivyolelewa, baba na mama walikuwa one. Baba yangu mimi alikuwa very cool, alikuwa mpole sana. Yaani alikuwa ni mpole, ni mtu ambaye alikuwa mimi, he was my best friend. Lakini siku nilikuwa nikikosea, baba akaingia ndani, labda ndio ametoka kazini, anakuta mama anani discipline, labda ndio nilikuwa nimeenda kupika, nimeweka nyama, nimetoka zangu, nimeenda kucheza redi, alishanikataza kama unapika kaa jikoni au usiende kucheza kufanya kitu kingine utaunguza. Sasa amekuta nimekosea, naanza kudisipliniwa, nikifrown uso, nikijifanya kama nataka kukasirika kwamba kwa nini ananipiga, before you know utasikia umepigwa kibao. Huyu hakujua kesi wala hajui tumeanzia wapi, lakini labda ameona body language yangu inataka kuwa kama nataka kumdisrespect nini mama, au najaribu kutaka kuresist kipigo, baba atanipiga bila kuuliza. Kwa hiyo tulikuwa tumekuwa sisi kuanzia kaka yetu mkubwa ya mpaka sisi wote kujua kwamba mama akikasirika kitu baba hata kipenda as well, na mama akiwa na kudiscipline baba ataingilia regardless. Lakini sasa niambie, ukikuta familia ambayo wazazi wenyewe hawako ready kucommunicate vizuri, kusupport each other, ya itakuwaje?
Kusupport each other. Mm. Mm.
Na kuna watoto wengine ambao unakuta watoto, jamani, watoto ni wajanja, unajua, na watoto wanatusoma wazazi.
Mm. Mm. No, watoto toka wadogo wamezaliwa wanasoma wazazi. They know, they know.
Exactly.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa kwa hiyo unaweza ukakuta cha kwanza tukiangalia, hata tukiacha ile ya kusema kwamba okay, labda tufike kwenye solution, tunajua bottom line ya mambo yote tunaweza tukasema tunakimbilia kwa Mungu, okay? Lakini pamoja na kukimbilia kwa Mungu, Mungu kuna vitu au kuna knowledge au kuna wisdom ambazo ametupa sisi wenyewe, yeah?
Mm. Mm.
Na inabidi tuzitumie, na mara nyingine usipotumia hizo wisdom ukaenda kumwomba Mungu ukakuta vitu vinaendelea kuwa haviwaka, kwa sababu vingine tunaweza tukawa tunaomba ndio tunaomba vibaya, kumbe umepewa mamlaka. Sasa tuangalie kabla tujafika kwenye kuomba nani, Rebeka, najaribu kuangalia tulivyokuwa tuna compare hizi culture.
Mm. Na kuna kingine Joy, kuna kingine ambacho nimekiona kanisani, hawa watoto wa miaka 14, 16, tena juzi nakumbuka Jumapili iliyopita kuna watoto niliwaona nikawa nawasemesha, nilikuwa namuulizia kijana mwingine, yani namuulizia kijana mwingine, wakamuita uncle, ambaye sio mkubwa kwao sana, yani labda wamepishana naye miaka 8 9, wakamuita uncle fulani.
Mm, mm.
Nikamwambia nyie mnamuita uncle kwa nini? Wakasema "Ah, because he said we should call him uncle." Yaani wenzetu katika community yao wana respect for authority, wanawafundisha watoto wao respect for authority.
Authority, yeah.
Sisi hatuwafundishi watoto wetu respect authority. Kwa hiyo hebu fikiria, hawa ni vijana, huyu mtoto alikuwa anaongea naye ni wa miaka 14, anamuita mtoto wa miaka wa mwingine, mimi namuita mtoto wa miaka 22 uncle fulani. Nikamwambia kwa hiyo sasa wewe kama unamuita yule uncle, mimi utaniita nini bibi?
Mm,
Ndio nilikuwa nawachekesha, naambia are you going to call me grandma if that is the uncle? Wakasema no, no, we don't know why he wants us to call him uncle, but we call him uncle. Umeona? Kwa hiyo watoto wadogo wakati even wanakuwa wanafundishwa, na pale kanisani, sikudanganyi, mtoto akikosea anaitwa pembeni na mtu yoyote Nigeria yote aliyoko mkubwa, Anamdiscipline ikiwa ni mabao, ikiwa ni nini, alafu baadaye mamake anakuja nini, anaongezea. Sasa sisi watu wa East Africa we don't have that, yani tunaishi mno separate, hatuna community. Mimi naishi na kwenye sio naishi nafundisha community ya Wapakistani. Wapakistani bwana wenyewe wanaishi kwenye community huko sehemu kunaitwa Rochdale, yani nyumba zote wako yani kuna mdada mmoja siku moja alikuja analia, ameachana na mme wake, lakini sasa kinachomliza ni ile aibu ya yani sisi hatuna hicho kwamba kwa wale kama Wapakistani mtoto mdogo sasa wa miaka 14, 15, 16 hawezi kuthubutu kuleta mtu nyumbani kwa sababu mamake mwenyewe anaogopa jirani zake watasema nini, kazini wake watasema nini, babu zake watasema nini.
Yeah.
Sasa sisi ndio hivyo. Kwanza mara nyingi tunatafuta sehemu kuishi. Ah, bwana mimi sitaki kuishi mahali penye Watanzania au Wakongo au nataka niishi peke yangu.
Yeah.
Mm. Mhm.
Umeona hiyo na yenyewe ndio sababu ambayo tuliongelea last time, eh?
Mm.
Kwamba unakuta sisi yani hiyo ni obvious sasa inakuwa Rebecca, kama unakuta ndani family haziko strong, yani family baba mama na watoto wao hawako nani pamoja, baba anaweza akatoka pembeni akawa na ona huyu mama sio, yani akamput down, watoto wanaona.
Mm. Mm. Mhm. Hawajajel.
Kwa hiyo na watoto wanaweza wakasema huyu baba anamput down mama, okay, na au ikawa vice versa, mama akawa anamput down baba, watoto wanaona.
Mm.
Kwa hiyo watoto wanaweza wakafika sehemu kuona wao wana benefit nini au wapi zaidi, wakaegemea upande huo. Unaona, hicho ni cha kwanza.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa hao uliowataja kama Wahindi, Wahindi community yao iko very strong ya na kwa vile community yao iko strong, kuna sheria zao ambazo mtoto huwezi tu kasema kwamba leo narudi nyumbani nimeamua kwa sababu nimekopi.
Mm.
Kitu kingine ambacho nimeangalia sisi wa East Africa especially au Waafrika wa nitaongelea wa East ambao ndio nawafahamu zaidi, kwamba sisi wa East Africa vitu vingi hatuna vitu vyetu kama vyetu vya kusema kwamba sisi tuna hiki ambacho tunakisimamia kwamba we do this, we do that.
Yes. Ehe. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta wa East Africa ni rahisi sana kutaka kukopi copy cultures ambazo sio, na hata hii ambayo ukiangalia watoto wa huku sasa, tukirudi kwenye point kwamba watoto wa huku ambao labda ni weusi wa Tanzania au wa Kenya au wa East Africa wamekuja huku wapi kwenye nchi zilizoendelea, wakajifunza, wakaanza kukopi, wakaanza kuona oh, jirani mzungu anaishije, au ameenda shule watoto wenzake wanaongeaje, ah, mimi nina boyfriend, kwa sababu hiyo ndo language yeah?
Kuyumbishwa. Mm.
Mimi I have a boyfriend, I have this. Sasa ni tofauti na hivi wamama wa kizungu wao, kwa sababu ya culture yao ambayo naweza nikasema I don't get it as well. Mama wa kizungu kumuita ya mtoto wake mdogo mdogo, anaweza kuwa mdogo kabisa, kumwambia this is my boyfriend is a normal thing.
What do you think?
Tena anamuuliza swali, do you like him? Yeah. Is he friendly to you?
Mm.
Okay.
Oh, I've been dating Dave and John and James.
Hawezi,
Who do you think is suits me more?
who do you think is better?
Mm.
Umeelewa? Na hapo anaweza akawa anaongea na mtoto mdogo kabisa, namba 5 6 7 10
Mdogo ana miaka 4. Eh.
Umeona?
Mm.
Sasa mtoto wa Kiafrika naye au mwanamke wa Kiafrika naye anaweza akaiona hiyo akaona that's my best friend anafanya hivyo, alafu na wewe una
Yaani ngoja nikwambie, na umesema ukweli, kwa sababu mi nakumbuka mme wangu tulivyofikaga tu akawa ananiambia mwenzangu, mimi katika make mme wangu amekaa nje sana toka ameondoka nyumbani mwaka 84, unajua 83.
mm,
Hapa ananiambia mimi kitu ambacho nimekiona ni hivi, watu wengi yani watu wa East Africa, kwa sababu yeye waliendaga alisomaga kwanza Urusi. Kwa Urusi zamani walikuwa wanachukua watu wengi kila continent. Anasema tulivyofika tu, one thing I noticed, wanawake zetu wa East Africa wamepoteza kabisa dira. Umeona? Kwa akawaga ananiambia unajua mimi nimegundua watu kweli unavyokisema ndio hicho naye aliniambiaga watu wa East Africa mko rahisi sana kucopy. Na kweli ukiangalia sisi we are so quick to copy what other people are doing. Yani na ndio hicho unachosema, kusema ukweli hatunaga zile culture zetu, msimamo wetu, alafu sisi wala hatuheshimu mamlaka. Kusema ukweli hatuheshimu mamlaka, hatuheshimu mamlaka ya mume, hatuheshimu mamlaka ya Mkaka wako mkubwa au baba.
yeah,
Yani kama hata mimi naangaliaga hapa kwenye society yetu ya Watanzania, kuna watu ambao ni wazee wa miaka 70, 80, the way tunavyoangalia ukiona wa Nigeria, ukiwasikia, wakimwona tu mtu, sisi kanisani kuna mama mmoja ndo ana 63 sijui, kila anaingia anapiga magoti mpaka chini, yaani wengine
Mi ngoja nikwambie, kanisani kwetu mimi tuseme labda kidogo ni tuko among wale ambao sasa hivi tunajiita tuna kaumri fulani, lakini kuna vijana wa Kinigeria ambao ni wakubwa. Unajua, kama nikiwa nimekutana na vijana wa Kitanzania wa age hiyo tutajoke, E, miaka 45, yani naongelea 40, 45, tutajoke au tutajiona kama wote tuko age mates hapo eh.
Wa miaka 40 hivi eh. Eh,
Kwa hiyo tunaweza kujoke, lakini I'm telling you the truth, vijana wa Kinigeria wa 45, 40, 8 hawasubutu hata kunini.
yes, yes. Anakuita ma.
Kwanza mwanzoni kabla sijaelewa, nilikuwa nikitaka kujoke kitu namuona kama wananishangaa, yani kama huyu ndo anasema hivi. Kwa hiyo nika learn quickly kwamba hawa they don't feel comfortable to joke with me. Umeelewa? Hata akitoa joke ni joke ambayo ni very general, labda kwa kila mtu. Mimi wakiniona ni morning ma, afternoon ma, nini ma, na wana bendi, umeelewa?
Ma, morning ma, ma, wana bendi.
Lakini ukiangalia kwa sisi tunaonana tu kwamba you know, na hiyo sasa unakuta ipo mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Unaweza ukamkuta kakako mkubwa, kwani amenizidi mtu gani bwana, amenizidi mwaka mmoja tu,
Mimi mtoto wangu wa mwisho na wa kwanza wamepishana miaka mingapi? Miaka 8, 8, yes, na 9. Lakini huyu mdogo kila siku mpaka umwambie wewe huyu ni kakako, yani anaweza akamtania mpaka unageuka unamwambia no no, he's your brother.
argue naye
Umeona eh? Lakini sasa vitu kama hivyo alitakiwa ajue toka yuko mdogo. Umeona? Sasa sisi ndio hicho tulichokuwa tunazungumzia kwamba watoto toka wadogo. Haya, mtoto labda amezaliwa hapa au amekuja mdogo hapa. Je, sisi tumewahi kukaa nao na kuambia okay, tuko Uingereza lakini sisi ni wa Tanzania au wa Kenya au wa Kongo na au sisi ni watu weusi, kuna vitu ambavyo hatufanyi.
na culture zetu ni hivi.
Mkienda huko shule ukaona au ukamwona mtoto wako amerudi amefanya kitu fulani. Mi nakumbuka mtoto wetu mmoja wa kike hapa ndani, wakati amefikisha, ngoja nitoe huo mfano, mtoto wangu wa kike siku hiyo amekuja hapo, hiyo hajakaleta mtu, sisi tulikuwa tumetoka tumerudi, tumefika hapo nyumbani tumekuta gari imepaki.
Ngoja ngoja tu nani,
Kwanza palikuwa parking ya baba imechukuliwa kwanza. Kwa hiyo baba akashapa akapaki nje ya sehemu, kaingia ndani, ingia sebuleni, anakuta mtu. Aya, yule mtoto yuko shikamoo baba, maana sisi watoto wetu wote lazima kuamkie shikamoo baba. Baba yake tu, tukaenda wote jikoni. Kufika jikoni, nini niki mwite huyo, akaitwa binti, akaja kamwambia, yani nikigeuka hivi nisimkute huyo mtu. Sasa si unajua tena wamama, mi nasemaga makosa ya wamama. Mimi sasa I feel ile shame eh? Naanza kusema jamani, aibu, lakini hakuna cha aibu, hakuna cha nini. Nasema hivi nikigeuka tena basi, alafu ubaya alikuwa amempa bia ya kwake, we umempa na bia yangu, anakunywa bia yangu, amenunua hiyo bia, yaani hiyo bia itoe. Yani nakwambia mtoto alienda amwambia huyo mtoto katoka, yule kaka ikabidi aondoke.
Umeona?
Umeona,
Lakini hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimewekwa, ni msimamo ambao baba ameuweka nyumbani. Kwa hiyo hata kama ilikuwa haijatokea before, alikuwa hajatangaza, hiyo amesha display kwamba never, sitaki.
ameuweka ndani ya nyumba. Amesha display never do that again.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia hivi kwa watoto wetu hao ambao wanakuwa wana learn vitu kwa watu wengine ndo anaweza akaona kwamba rafiki yangu mzungu yeye analetaga kijana kwao na yeye akajaribu. Ndio kama hivyo kwenu, hiyo ilikuwa hata kwetu hiyo ilikuwa haipo. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa ndio nimetoka kufanyia, nafikiri nifanyaga operation nikiwa form 2 ya appendix ya. Sasa nikawa sijaenda shule kama wiki. Kwa hiyo nikajifanya kumuomba kijana mmoja, tulikuwa yeye kama tulikuwa tuna ndugu pase, lakini alikuwa kama ndugu kwa sababu tulikuwa tunatoka wote mkoa mmoja.
Wakaja kukuangalia.
Kwa hiyo hata baba yangu alikuwa anawaita kama yeye, tulikuwa tuna count kama ndugu. Kwa hiyo nikamwambia yule kijana kwamba naomba uniletee madaftari. Sasa yule kijana akaja na kijana mwingine rafiki yake.
Ilikuwa Jumapili, nakumbuka mama na wengine wote walikuwa wameenda kanisani, tulikuwa tumebaki mimi na baba. Baba alikuwa chumbani, mimi niko sebuleni, mimi ndio ananisikia, karibu karibu, oh, asante kwa madaftari sijui. Sasa wamekuja si wawili, vijana wawili. Baba akasikia zile sauti, akatoka akaenda, akaja sitting room, hamjambo, wako hatujambo, shikamoo. Akaniambia Joyce, njoo mbele yao. Nimeenda, akaniambia nikirudi, yani naingia chumbani, nikirudi sitting room sitaki kuwakuta, wewe ndio utajua utawaambiaje.
Aibu.
Hey, sijawahi kupata aibu kama hiyo, umeelewa? Lakini kuanzia pale nikalearn kwamba kuleta mtu sijui yo nini nini is a no no, umeona? Lakini kama shangaa kwamba sasa mbona kwani nimefanyaje? Lakini hiyo ilikuwa ni nini? Ni kitu ambacho alijua mwenyewe anani protect kwenye nini.
Mm.
Sikutakiwa hata kuuliza na sikuthubutu kuuliza kwamba kwa nini imekuwaje au nini, never. Ni nikirudi wawe hawapo hapo sitting room.
Mm.
Ilibidi niambie baba amesema ondokeni. Unaona? Sasa kumjibu
Lakini Joy, ngoja turudi kwenye swali la huyu dada. Ehe, na wewe ulikuwa unataka kujibu.
mm,
Mimi nilikuwa nasema hivi, kwa sababu yeye ameuliza general, hatukujua mtoto ana umri gani. Kwa sababu amesema hivi, je, mtoto akikuitia polisi? Mimi nani yangu ni kwamba kama mtoto yuko chini ya miaka 18 na anakaa nyumbani kwako na ameamua kwamba ana uwezo wa kuleta boyfriend, si ndio? Ya, kwa sababu kama mtoto ana chini ya miaka 18 na zaidi ya miaka 16, kati ya miaka 16 na 18 akikuitia polisi na analeta boyfriend, huyo ni rahisi sana kumwambiaje, mpeni aende nao, yani watampa tu flat huko aende akafanya anavyotaka, si ndio?
mm,
Kama kweli wewe hutaki, kwa sababu kuna ile nyingine, je, wewe unakubaliana nayo? Kwa sababu kama unakubaliana nayo, live with it. Sio kila mtu ambaye anaona ni vibaya, lakini kama unaona vibaya, umeona ni mtoto wa miaka 16, kati ya 16 na 18, mwambie bwana, mi naona umekuwa, umeona nimeona umekuwa, kwa hiyo hebu nenda.
yeah,
Haya, kama unaona vibaya, kama unaona unaweza kuishi nayo na labda ndio sijui mwingine. Sasa yule mtoto wa chini ya miaka 16 sasa ni kati ya miaka labda 12, wengi wanaanzaga 12, kumi na mbili na kumi na sita Mm.
12, kumi na tatu, kumi na mbili, kumi na nne
Huyo nadhani huyo mtoto si wa kuruhusiwa kinamna yoyote, kwa sababu sio tu kimaadili, hata kimaumbile. Kuna daktari hivi tuliwahi sijui nimemsikiaga daktari gani akasema hata maumbile ya mtoto kati ya miaka 12 na 16 kiukweli bado hayamruhusu kuwa yeye anatinginywa tinginywa. Sorry, natumia neno baya, lakini yani bado hajafikia, hayuko kwenye umri ambao anatakiwa
Yaani hatakiwi, haruhusiwi kufanya chochote ambacho ni cha watu wakubwa.
ehe, kinyume na ehe, mm, mm,
Kwa hiyo tuseme hivi, mtoto akiwa mdogo, yani 16 kushuka chini, hata 16 kushuka chini, huyo ni mtoto ambaye mimi nafikiri hapo Rebeka ndio huyu mama aliyeuliza swali anatakiwa ajue kwamba katika kila nyumba kuna sheria zake.
yeah, mm, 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 yeah,
Kwa hiyo na sheria sio lazima uiweke kwa in a bad way, unaweza ukaweka sheria kwenye very good way kwamba mimi mtoto wangu siku expect ufanye 1 2 3.
mm, mm, at your age. Mm.
Oh mama,
Madhara ni haya.
kina fulani wanafanya, eh?
Alafu mm, mm,
Kama kina fulani wanaweza kufanya, wale ni wale, sio kila kitu ambacho anakula fulani na wewe utakila.
mm, mm,
Mwingine anakula. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mi nasemaga siku zote, watu wengi nilivyokuja huku ndio nilijifunza kula prawns. Prawns sio kila mtu anakula prawns.
mhm.
Wengine awali wanaona tu vibaya ni kama mdudu, mwingine hamli, akimgusa tu prawns ana allergy mbaya sana.
Mimi, mimi mtoto wangu mkubwa, yani hata ukila wewe, mmekaa kwenye meza moja ukila, anawashwa na saa nyingine harufu ile wakati unampika inaanza kumchoka kumchoka kabisa mpaka ale anywe antihistamine.
Umeona? Kwa hiyo kumkera, umeona? Mm,
Umeona, yani ni medical condition kabisa.
yeah.
Kwa hiyo ni kweli unavyosema kwamba sio
Kwa hiyo kwa mtoto wako mdogo jamani, unampa ile advice na ukiwa una upendo kwa mtoto na yeye akiwa anajua mama ananipenda, baba ananipenda, wazazi wangu wananipenda, chochote mnachomuhusia yeye ndio atakuwa anajua kweli hapa naambiwa kwa upendo.
mm, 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 mm,
Unaona? Na mimi nasema hivi, vitu vingine watoto kama watoto wetu hawa wanapenda kujifunza kutoka nje, lakini mara nyingine inaweza ikawa ni mzazi.
yeah.
Mzazi mwenyewe unaweza ukawa unafanya vile vitu au ulifanya vile vitu wakati watoto wadogo, you didn't know they were learning.
Unajua kuna wamama mara nyingi tunajidanganya kufikiria mtoto akiwa miaka 3, 4, 5, kwa sababu labda baba yake aliondoka akiwa umri mdogo, pale ndio unaweza ukasema okay, naleta mtu mwingine eh? Au naleta najaribu kutafuta mchumba. Majority tunaweza kwa tulishafanya hayo makosa, lakini mtoto huwezi kujua amekuwa amejifunza kitu gani katika ile age ndogo ile ile. Kwa hiyo anapokuja kuwa mkubwa, sio ulikuwa unaleta mtu ameona mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, ni kitu, ni lesson ambayo alikuwa anailearn, na ndio maana wazazi
Mm. Mm. Ndio hiyo hiyo ndio inaitwaga kuset boundaries, kwa sababu ukisha set boundaries utakiwe wewe mwenyewe tena uzivunje zile boundaries.
yeah, kuzivunja exactly,
Ukisema hapa humu ndani hatufanyi hivi, na wewe usifanye.
na wewe usifanye. Yeah.
Ukishafanya kuna baadaye unakuwa huna haki ya kuuliza kwa nini watu wanafanya. Mm, mm, mm,
Nilimpenda mama mmoja mimi, yeye alisema kinyume. Alisema hivi, mimi binti yangu nilikuwa, anasema mimi nilikuwa naishi na binti zangu, alikuwa anaishi na binti wanne nafikiri, wanne watano, maana alikuwa na twins wawili na mmoja watano, five girls, akupata boy. Kwa hiyo katika wale five girls wawili walikuwa bado kama mmoja alikuwa mdogo, hawa wawili walikuwa ni seti ambayo ilikuwa sio kubwa sana, lakini wale twins wawili walikuwa wameshakuwa wakubwa, okay?
mm.
Mama yao anasema mi niliwaambia hivi kwa sababu that's how na yeye alilelewa kwamba hii nchi bwana ni tofauti. Mi nimelelewa Afrika, nimekuja hapa, nimekuja kukuta kwamba hii nchi mtoto akiwa outside na kuwa sijui nini kinaendelea. Kwa akamwambia wale binti zake wakubwa, nyie mmeshafika, walikuwa nafikiri 23 au 24, akamwambia nyie mmeshakuwa 24, yeah, au 25 sijui, aidha walikuwa university or something au wamemaliza university. Akamwambia kwa vile bado mko hapa, sheria za nyumbani zinafuatwa, lakini kama umekutana na mtu kule akaonyesha interest ya kukuoa, kwa sababu you'll understand from the way you speak to the person. Na mimi akasema mimi nilikuwa nafundisha binti zangu kuanzia mwanzo, mtu akija kuniuliza kwanza kutafuta kwao karibu, namuuliza unataka nini? Lakini kikubwa nikikwambia Rebeka, vitu vingi ambavyo Mungu ametuumbia within, utajua tu. Tena sisi watoto wa kike tuna notice mapema kwamba huyu mtu ana intention fulani kabla hajaongea.
Tunajua. Mm,
Hata wale wa baba ambao unakuta mtu ana mke wake anakuwa bado anakuangalia jicho fulani au anakusemesha, utajua tu kwamba huyu baba anataka nini hata kama asemi. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ile kitu ambavyo Mungu ametuumbia within itakujulisha. Okay? Sasa aliwaambia yeye watoto wake kwamba nyewe wakubwa, ukipata anaonekana ni mchumba au ni mtu ambaye unaona ni mwema, nataka umlete nyumbani. Lakini pointi yake ilikuwa hivi, unapomleta nyumbani, anakuja anakaa nyumbani kama mtoto wa nyumbani, lakini haishi kwetu. Ina maana atakuja kusalimia kama ni asubuhi au kama ni mchana, ataondoka atarudi kwao. Umeelewa? Nikisikia whether nipo au sipo kwamba mlileta mtoto wa humu ndani alafu sijui mkawa chumbani, wewe na huyo mtoto, that will be the last day to be in my house, kwa sababu kama mmeshakuwa enough, nendeni mkaanze maisha, tuwabariki, mkaanze maisha yenu.
mm, mm.
Kwa nini? Kwa uzuri.
Na ndio maana Wahindi watoto wao wanaolewa miaka 16 akifika, umeona 16. Kwa sababu gani? Hawatakagi problem. Wewe ameshamuona vimacho vimeanza kwenda hivi na hivi, mama, tunakutafutia mchumba huku mpaka huku tena bado wanawatafutiaga mchumba, uolewe uondoke.
Yeah.
Sema sasa sisi tumefuata sana culture za wazungu, tunasema ah, kila mtu ajitafutie, lakini at the same time hiyo sasa uliosema hao watoto ni wakubwa. Sasa mtu wa miaka 12 utamwambia lete mtu?
Ndio nimeshasema kwamba ni sheria hiyo.
Mm, wakiwa chini
Akiwa chini kwa upendo umemwambia you cannot do.
you cannot do, you are too young.
Yani kuna vitu ambavyo sisi kwa mfano kulikuwa kuna kama kuna sheria hiyo siku zote, nafikiri nilishaisema kwenye clip ya mwanzo mwanzo sana.
Mm, mm.
Sisi kwetu sheria ilikuwa ni mimi Joyce kurudi nyumbani mwisho saa 12, whether nimeenda kwenye pati ya mtu, kama pati ndio imechelewa kuanza tena, mimi inabidi niondoke kabla pati haijaisha, yani kama haijaanza.
Kabla haijaanza.
Ehe, umeona? Kwa hiyo kwetu nilikuwa siruhusiwi, lakini kulikuwa kuna zile vitu kwamba kama umeondoka na kaka yako mkubwa ya aidha wa kwanza ama wa pili, tutakuruhusu kurudi nao, kwa sababu wale walikuwa ndio wakubwa na wana nini, wanaheshimika. Kinyume cha hapo huendi kokote. Ndio maana Rebeka, mimi nakwambiaga Kila ikishafika usiku, hata mpaka leo mimi nimeshakuwa ni tabia tena, yaani mazoea yalikuwa tabia. Siwezi, sipendi kutoka nje usiku, sio tu kwa sababu nini, I don't feel comfortable anymore. Na hata nikiwa narudi unakuta naweza gari ikizunguka tu hivi kidogo napapotea kwangu. Wewe ulionaga hiyo eh? Kwa sababu ni usiku. Kwa hiyo ni sheria. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye unasema mtoto bado unamkuza, wape sheria. Sasa tunakuwaje nchi ya huku inakuwa ni ngumu kuweka hizo sheria, kwa sababu ndio ile tulichoongea mwanzo kwenye episode ya mwanzo kwamba watu wanakuwa hawana time.
Mm.
Kwa hiyo saa ngapi mtakaa ukamwambia mtu kwa uzuri kwamba mimi bwana sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki, kwa sababu pia huwezi kwa kurupuka tu sitaki mgeni kwangu, sitaki hivi hivi, kwa sababu tunarudi kule kule sisi tunapopenda kukopi culture za watu ambazo tumezikuta, ndio unakuta tumekuta huku watu wanaanza, oh, mtoto anaenda sleepover.
Mm. Mm.
Mi bado nasema hivi, kwa wazazi wetu ambao wanapeleka watoto sleepover, kama sio kwa mtu unayemwamini. Sasa hivi hata Afrika kwenyewe kumeharibika. Sasa hivi tunaona clip ambazo zinatoka nyumbani kusema sasa hivi huwezi ukapata tu mgeni mgeni kama zamani, anakuja mgeni sijui anko gani au jirani gani ambaye mlikuwa naye mkoa fulani.
Kila mahali dunia imeharibika. Mm.
Unajua zamani maanko maanti sio lazima mtoke tumbo moja, ya sio tumbo moja.
Mm.
Yaani watu wanaweza kusema tu, oh, tulikuwa tumekuwa naye, tumeishi nao kijiji kimoja, kwa hiyo anakuwa ndugu. Kwa hiyo zamani walikuwa wale wote wanakuja wanaheshimika, kujua kwamba ukimuweka chumbani na watoto nothing will happen, no harm will happen. Lakini kwa sasa hivi sio tu nchi za Ulaya, hata Afrika watu hawa nini, hawataki tena.
Hawaaminiki tena,
Kwa nini? Siku za mwisho maasi yataongezeka. Kwa hiyo katika hiki kipindi, especially hiki kipindi ambacho maasi yameongezeka, our Z generation ni kweli wanaweza wakawa wanajifanya wanajua mambo mengi, lakini bado Mungu amekuamini mzazi.
bado wanahitaji mwongozo. Mm.
Yeah.
Mm.
Mungu amekuamini wewe mzazi kuongea nao.
Wanahitaji.
Ukifika ukawa ule mzazi wa kusema unajua nini, I don't care, Mungu atakuuliza, kwa sababu it's very easy kusema you know what, I don't care, they will look after themselves. Fine. Ina maana ulipewa kazi ambayo hukuifanya au hukuiweza. Yeah?
Mm.
Wapo watu wana apply kazi alafu kazi inawashinda katika miezi 3, si ndio? Kile kipindi cha probation, hata kabla ya probation mtu anaambiwa sorry, unaona, we can't hire you.
Mm.
Kwa hiyo na wewe kama Mungu amekupa kazi ya kuangalia mtoto, ni kiasi cha kuwaambia, hatukatai. Maasi yameongezeka, watoto wanaweza kuwa wagumu. Umeona?
Rebellious, yani wako wana wakaidi wa Kiswahili tunasema wakaidi.
Yani exactly. Yani watoto wanaweza kuwa wakaidi, si ndio?
Mm.
Tumeambiwa siku za mwisho watakuwa wakaidi, wenye kujipenda wenyewe, wenye kufanya nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi bado naweza kusema hivi, mtu anaweza akasema no, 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 Joy unaongea tu, lakini naongea the truth from my heart. Kama mtoto wangu mimi amekuwa mkubwa, alafu akafika sehemu akataka kuanza kufanya vitu ambavyo mimi sivi accept, kwanza vinaenda against our culture, against my belief, yeah, against God, na mbaya zaidi ninaona future yake kwamba inaharibika. Eh? Unajua kikubwa kwa mzazi, kabla hata hujawazia hivi vingine ya vya culture vya nini nini, unawaza tu kwamba huyu mtoto anaharibikiwa. Akishaharibikiwa sasa hivi nitamfanya nini? Mzigo utarudi kwa nani? Bado mzigo utarudi kwa mzazi.
Mm.
Kwa hiyo kumsaidia, mara nyingine tujifunze kuwa strong na kuweza kumsaidia ukiwa unajua kabisa kwamba I might sound or I might act as a harsh person, lakini point ni kwamba I need my child to learn or I need my child to be in a better place. Kwa hiyo huku hatupigwi kama tulivyokuwa sisi tunapigwa nyumbani, lakini kuna adhabu ambazo unaweza ukampa mtoto, unaweza ukafanya, na kama kweli unaogopa kusema kwamba utaitiwa polisi, mtoto mwenyewe anafikiria kwamba mimi naweza kuwa mkubwa, nimeshakuwa mkubwa, I have my way. Atafanya kama hivyo ulivyosema Rebecca, kweli 16 years, hata government nakwambia mtoto akishafika 16 wanakuuliza ataendelea na shule au aendelee na shule, kwa sababu wanajua is up to them.
Mm.
Na mtoto akifika 16 kwa nchi hizi wanawaruhusu kufanya kazi,
Mm. Sio tu kufanya kazi, anaweza akapewa flat, aende akakae kwenye flat yake.
wanapewa, si ndio? Kwa hiyo kama atapewa flat, kama unafikiria kwamba huyu mtoto ninavyomwelekeza mimi sheria zangu hazitaki, ni beta umwache aite polisi.
Mm.
Polisi wakifika uwaambie yes, mimi sitaki hiki na hiki na hiki.
Mm. Mchukueni tena, wewe ndio wala usikasirike, waambie mchukueni.
Kwa hiyo kama yeye hawezi kuishi hapa kwa kufata sheria yangu, take her or take him, atachukuliwa.
Sheria zangu atachukuliwa, wamchukue.
Akienda akilearn atarudi, na akirudi atarudi na nini?
Mm. Mm.
Na heshima na adabu.
Na mkia kauweka, wanasemaga mkia kauweka huku kaufunga mkia.
Yeah, umeona. Kwa hiyo mara nyingine tusije tukafikiria kwamba tunawapenda, yani tusiwapende watoto wetu mpaka tukawaharibu.
Mm. Tunawaharibu. Mi wanawaambiaga watoto wangu hivi kitu kimoja ambacho huwa nawaambiaga sana, nawaambia nikwambieni kitu, mzazi wako akikwambia kitu usifanye au fanya, moyoni mwake it's not for malicious reason.
Umeona,
Hakuna mzazi anayemwambia mtoto wake au kumshauri mtoto wake kwa sababu hampendi.
kufanya kitu kibaya.
Ehe, ninachokushauri mimi na ulichoshauriwa nje vitu viwili tofauti. Mtu wa nje anaweza kukushauri lakini intention inaweza ikawa sio good, but my intention is better, is always the best, it's for your interest. Kwa hiyo kama hutaki kufuata ushauri wangu ndio hivyo, lakini habari ndio hiyo. Habari ni kwamba mimi nakushauri kuliko better than mtu mwingine anavyoweza kukushauri.
Mm.
Kwa hiyo yeah, ni saa nyingine ndo wanasemaga kwamba nani with love, wanasemaje nini, kuna ile nani inayosema kwamba unaweza kuwa harsh lakini you are kind, yaani hiyo harshness yako kama hiyo unayosema kwamba mwambie polisi waje wakuchukue, you are harsh but you are kind at the same time, unamsaidia yule mtoto.
Yeah. Nakumbuka kuna dada mmoja ambaye labda ingekuwa vizuri siku akiwa na time kama atataka yeye kuja kutoa, kwa sababu ni channel ambayo ni ya kuongelea testimony, real things ambazo zime happen na watu wengine wanaweza wakalearn exactly kutokana na mtu ambaye ame go through that.
Mm, From her.
Sisi hatuja go through that, tumeona kwa wengine na tunazidi kujifunza. Nitapenda siku moja nitamuuliza kama atapata time, tunaweza tukaongelea tu kitu kidogo tu, akatupa testimony yake, yani her way through alivyoenda na nini na watoto.
Na watoto wake.
Tukumbuke kwamba Rebeka, hapa tulipokuwa tumeongea ile nani ya kwanza ya nilikuwa tunasema kwamba watoto wetu wanaweza kuwa wamekuwa affected na family kwanza, na wengi unakuta marriage zimekuwa zimevunjika.
Mm, Zime break.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kweli mara nyingine mzazi amebaki mmoja, labda ni huyo mama, na lazima atoke aende akafanye kazi, huku nyuma anaweza asijue what is going on.
Mm.
Na pale ndio tunaposema kwamba na sisi jamani, watu weusi tufike sehemu tufumbue macho, tuwe na akili, tuanze kupendana. Sijui kama ndio kwa sababu siku za mwisho Biblia imesema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Kwa sababu unajua tofauti kama hiyo hiyo unayoisema hiyo, tofauti ya sisi watu wa Afrika, tukiachana tunaachana kwa ugomvi, yaani hatuongei tena, hatulei watoto kwa...
That's the thing.
Lakini wenzetu hawa wakiachana kwanza ndo wanazidi kuwa friendly, yaani they are more friendly wakati wameachana.
Yani the thing, unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Mm,
Mimi kitu ambacho nimejifunza, yani tofauti ya sisi na watu weupe, labda nikwambie, watu weusi na watu weupe, hiki nimejifunza na nimekiona sana.
mm.
Mtu mweupe wengi hawana wivu. Mtu mweupe anaweza akakuonyesha kitu kapate kazi nzuri kuliko yeye, na anajua kabisa kwamba utakuwa bosi wake, lakini anakwambia, "I can't do it, I would like you to do it, I know you can do it because you told me you have da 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 da." Mtu mweusi atakaye kufuata akakwambia, "I want you to do that, I know you'll be on top of me, but you are need." Very few ambao wana love ya Mungu wakawa hawana nini. Kwa hiyo nikwambie Rebeka, kwa nini watu weusi tuko hivi tunapoishi pamoja, kwa sababu ya ile habit ambazo tumekuwa nazo za kukopikopi, za kuona kwamba ni kopi niwe kama huyu au niwe better than huyu. Hicho ndio kinatuponza. Ukiona haui better than the person, unamhate. Kwa hiyo na ukiona kwamba yule mtu anaonekana ni better than me, kama huna Mungu au humwogopi Mungu, una nini? Na kingine, kabla sijasahau point ambayo ni very very important, yeah, nimalizie hii kwanza. Kingine, mtu sasa mkiachana, kwa vile nilitaka kuwa kama wewe au ni utaki mimi niwe kama wewe. Unajua kunakuwa na vitu viwili, kwamba mimi nataka niwe kama yeye, hataki kunisaidia niwe kama yeye. Kwa hiyo kuna ile mwingine ambaye naye hataki kumsaidia mwingine, na mwingine anataka anachukia kwa nini huyu yuko beta. Hao watu hawataachana wakaachana kwa uzuri, na unakuta unfortunately sio tu watu ukasema tu watu weusi, unakuta hata families, shetani ameingia mpaka kwenye ndugu, imeanza kuwa hivyo. Sasa that is dangerous. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza mimi Rebeka, tukitaka kuwa very honest, twende hivi, nimeangalia kati ya hawa hawa watu weusi ambao tunatoka East Africa hawa hawa, bado najaribu kuona kwamba walio Muslim kidogo wako tofauti. Watoto wa Kiislamu sio wengi ambao wanazibuka vibaya, wanaharibika kama weusi. Kwa nini?
Kama Wakristo.
Kama Wakristo, I mean. Kwa sababu gani, Rebeka? Kitu cha kwanza, watoto wa Kiislamu ambacho nimejigundua, wakiwa tangu wadogo, wakitoka shule wanapelekwa wapi?
Sio kutoka, mi nakwambiaje, waletewaga manani wao saa 10 na weekend, saa 11 asubuhi nani maalimu anakuja nyumbani kumfundisha mtoto saa 11.
Weekend.
Kwa hiyo wenyewe vile wanavyoamka saa 11 watoto wanafundishwa madrasa, ndio anaenda shule, anapata kwanza elimu ya Mungu, ndio anaenda elimu dunia.
Umeona?
Sasa sisi watoto wetu
Tunaona kama yani Wakristo wengi tunaona kama watoto wetu kujua mambo ya Mungu kama atajua atakapokuwa mkubwa, bwana atajitafutia mwenyewe. Sasa we are not doing them just, kwa sababu huyu ambaye Muislamu anaanza kufundishwa akiwa mdogo, ni kweli anaanza kukua na hofu ya Mungu. Ndio maana kuna vitu vingine ambavyo nakuta tu mtoto wa Kiislamu hawezi kufanya.
Hawezi kufanya. Hawezi. Mi na mtoto wa rafiki yangu wa miaka 18, ndo anafikisha 18 mwezi huu, leo tarehe 13, in 2 days anafikisha miaka 13, anafikisha miaka 18.
Kitu kimeachwa pale.
Kisha mwambia mama yake, mama, mi nikifikisha miaka 20 nataka nioe, sitaki kuzini.
Naoa.
Umeona?
Mimi nimeona yani namshukuru Mungu kwamba rafiki zangu wengi mimi ninao ni Waislamu. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa anamsaidia dada yake kuangalia watoto. Alikuwa anasema nikiona tu msichana ameshaanza kukua na watoto wake wakuwa wazuri wazuri sana tu, si unajua wao wenye asili ya kuchanganya. Kwa hiyo mtoto anasema mimi nikishamwona msichana ameshakuwa, alimradi amesoma, ninacho akazania wasome, eh? Nikimwona ananiambia shule sielewi, au shule nitasoma baadaye, au shule nini, what is next? Utamkosea Mwenyezi Mungu.
Muozeshe.
Olewa. Yuko serious huyo anayekutizama? Haya, kama hauna, wanaulizana wao kwa wao, jamani, mna mtu? Na hicho ndio bado nakipenda na kwao pia. Unajua hata wao wanaweza kurekomendiana mtu na ika work in a very nice way.
Na sasa na kwa nini na wake watoto na wenyewe wamelelewa kusikiliza wazazi wao. Sisi watoto wetu hatujawalea.
That's it.
Ndio hicho nachokisema, makosa ni ya kwetu na hofu ya Mungu exactly.
Na ile hofu ya Mungu pia, Rebeka, na ile hofu ya Mungu, mimi ninachosema ni hofu ya Mungu, kwa sababu mzazi anakuwa mkali kwa kumwambia hauruhusiwi kuzini, hata kama umevuka 20 years huruhusiwi kuzini, olewa. Kwa hiyo the best I can do ni kukuoza wewe, unaona?
Na mtoto vile vile kafundishwa kwamba mzazi ni Mungu wako wa ulimwenguni, ndio wanavyowafundisha.
Exactly.
Kwa hiyo lazima umsikilize. Sasa sisi hatuwafundishi. Mimi siku hizi bwana, sidanganyi. Mimi watoto wangu akifanya kitu namwambia hebu soma Waefeso 6 inasemaje? Waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, shauri yako.
Upate ili ukae siku nyingi katika dunia.
Kwa hiyo uchague. Lakini point hiyo, kwa nini nilizungumza Joy, tunamalizia kipindi kirefu, lakini mara moja nilikuwa nataka kusema hivi, kwa nini nimesema sisi tunavyoachana tunaachana
Ubaya.
kwa ubaya, inawa affect watoto. Kwa hiyo mtoto inapomuaffect pale mwanzoni, kwa sababu kumbuka, unapoachana mume wako ubaya, wewe unaanza kumsema mume wako vibaya, baba anaanza kukusema wewe vibaya, baba, baba, baba.
Yeah.
Watoto sasa wanajua watu wenyewe wako kwenye vita, they start doing what they want. Na ndio maana watoto ambao wazazi yeah, watoto wengi wa kiblack ambao hapa nani ambao wazazi wao wameachana ndio ambao wako kwenye vulnerable situation.
Na that's the bad thing. Yeah.
Ukiwaangalia watu wanaochomana visu huko, wanaoingia kwenye magangu, wengi ni kwa sababu wazazi waliachana.
Majority, yeah, kwa break, yeah. Familia zilizo break. Ni kweli, kwa sababu ndio maana hiyo narudi kukwambia ni tangu hata majumbani, yani Afrika huko mtu anakuwa anaona yani kwamba ile mtu nishaachana naye basi, unasahau, mtu anasahau hata mtoto. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anaanza kukua, yani vitu vingi sana vinavyowakuta watoto kwa kusema kweli, unaona ni vingi sana.
Kusema kweli,
Kwa hiyo ndio maana kwa kumalizia, unakuta kwamba tukiangalia solution moja ni kuongea na watoto, lakini kikubwa ni kuwafundisha mambo ya Mungu. Unajua Biblia imesema vizuri sana kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata akiwa mzee.
Toka wakiwa wadogo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtoto akifika age fulani anaanza kukumbuka, hiki mimi niliambiwa dhambi, hiki niliambiwa sio kizuri, hiki niliambiwa sio hivi. Kwa hiyo atafata. Unaona, kama huyo mtoto rafiki yako anayesema mimi nikifika 20 naoa ili nisije nikatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu amefundishwa na kwenye madrasa au wapi kwamba ni dhambi kufanya.
Madrasa.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo na sisi tufanye hivi, jaribu mzazi kumfundisha mtoto, na hapo ndio kwamba kama uendi kanisani, tafuta kanisa au tafuta nyumba ya ibada.
Na kanisa lianzie nyumbani. Mi nakumbuka zamani Joy, tulikuwa hatuwezi tukalala, yaani hata ukiwa umelala usingizi kwenye kochi utaamshwa useme Zaburi ya 23 na Zaburi ya 121, lazima uiseme kabla hujalala.
Lianzie nyumbani. Mm. Utaamshwa.
Umeona? Sasa hivi ndo navijua kwamba kumbe ndo vile vitu ambavyo vimenitunza, Zaburi ya 23 na Zaburi ya 121. Kwa hiyo ni kweli tunatakiwa sisi wenyewe tuwafundishe njia za na tuwafundishe kumwogopa Mungu. Unajua kuliko kwa sababu mtu akimwogopa Mungu atamwogopa mzazi. Hiyo ni formula. Umeona? Akimwogopa
Unajua kuna mstari mmoja naupenda tuumalizie, na nilifundishwa kuukariri na kakaangu wakati ni mwalimu wetu wa Sunday school, japo nimesahau natoka ni hivi ni Waibrania au ni kitu gani?
mm,
Ngoja niangalie.
Unasemaje?
Unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Hiyo Mithali, Mithali mm.
Nafikiri Mithali, Mithali, ngoja nitafute 11, kuna kitu 11 au 21, ngoja niangalie.
Sijui Mithali ngapi, lakini ni Mithali. Mm, Mithali mm. Na kweli kunaona mstari kama huo. Kwa hiyo ina maana mtoto wako akifundishwa nyumbani akajua wenye dhambi ni kina nani, kwa hiyo atakapo mm,
Mithali ni Mithali 1 mstari wa 10 mpaka kumi na sita unasema, ngoja niwasomee ili wazazi wasikie, nao pia wao wanawasomea watoto wao.
mm.
Unajua, ukiwa una kitu cha kufungua, yani uwezo wa kufungua Biblia ukamwambia mtoto wako soma, akaona kitakaa. Mimi huyu nilifundishwa na kakaangu, na hapo nilikuwa nimeshaanza kuwa na nini na marafiki ambao walikuwa kama sio wazuri sana ya. Kwa hiyo badala ya kuja kuniambia sitaki huyu rafiki, sitaki huyu rafiki, sitaki huyu rafiki ya, ah, jamani, mbona internet inanichezea hapa? Ene, ngoja niusome kwa juu juu. Mithali
Mithali moja unasema?
Mithali 1 mstari wa 10. Nashindwa kuelewa inanifanyia nini hizi.
Wewe ni ufungue basi.
Nani?
Mithali 1 mstari wa 10 unasema hivi, Mithali 1 mstari wa 10: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu.
Mm. Umeona? Ah, achana na huko.
Lakini hiyo ni kitu kimojawapo ambacho tunaona watoto wetu huku wanavyovizia watu, kuwaua watu for no reason.
Mm. Wa kiume. Mm. Waua huo ni huku sasa yeah.
Mm, mm,
Kwa hiyo mimi huo mstari ndio ulionikuza kwamba kama ni rafiki mbaya au ukiona rafiki ambaye, na unajua wazazi sasa tunatakiwa ujue, yani uwe rafiki na watoto wako. Mimi mamangu alikuwa ananiambia rafiki zako wa kike njoo nao nyumbani. Mimi hakuna rafiki yangu ambaye mamangu amekufa hajamjua.
mm,
Yaani rafiki zangu wote walikuwa wanakuja wapi? Nyumbani. Kwa nini? Alikuwa akikaa au akipita dakika 2 anajua ananiambia yule simtaki. Kuna rafiki zangu mama alishaniambia, yani nikikukuta nao nawapiga wote. Unaona, wale watakufundisha tabia mbaya.
mm,
Wale ambao kuna wengine ambao waliniletea soda kwa vile wao walikuwa watoto wa mjini kipindi hicho, mama akaninyang'anya zile soda akazitupa mbele yao. Umenielewa? Kwa nini? Alikuwa anajaribu kunifundisha kwamba hawa watakupotosha. Mimi nilikuwa bado kuku wa kijijini umeona eh? Kwa hiyo leo upate marafiki ambao walikuwa sharp kuliko mimi, wao walikuwa kwenda na wanaume kwao, it was a normal thing. Sisi hatukuwa na hiyo nani culture ya kufanya hivyo kwetu, tulikuwa turuhusiwi.
mm, mm,
Kwa hiyo wazazi, ninataka kuambia sio kwa sababu mimi nilelewa hivyo, ni kwa sababu tu kama unapenda mtoto wako lazima ujue watu wanaofuatana nao eh? Kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho unayemtakia mema katika maisha yake, ila mistari kama hii itamtunza mtoto.
mm,
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo mtu yote alikuwa akitaka kunishawishi nikijua ule mstari nilifundishwa hivi, sikubali. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nafikiri labda tutakuwa tumejibu hilo swali la huyo dada aliyeuliza na
mm, mm. Mwangaliaji wetu, subscriber wetu mpendwa, tunakupenda.
yeah.
Mungu akubariki. Tunatumaini tumekujibu swali lako na wengine.
Na kama hatujajibu bado aendelee kuuliza jingine, au mtu mwingine kama limetokea swali lingine, tunaomba tena mwendelee kuuliza ili tuweze kuona tunaweza tukasaidia vipi watoto wetu wa Z generation.
Mm. Haleluya. Haya basi, wapendwa, tumetumia muda mrefu, lakini tunaamini mmefurahia. Tunaomba msiache kusubscribe, kushare na kulike. God bless you.
Amen.